Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Zubeda. Nikisema Zubeda unaweza ukawa umechanganya kidogo na Zuena wa Diamond Platnumz, lakini huyu ni Zubeda, lakini pia na yeye naye ana mahusiano fulani hivi ya mbali na Diamond Platnumz. Zubeda bwana ni mwanadada ambaye kama unakumbuka vizuri, zamani kidogo kulikuwa kuna sakata hili la Mzee Abdul kipindi anaumwa miguu. Ilikuwa ni moja kati ya issue ambazo ziliteka sana mitandao ya kijamii kipindi ambapo Mzee Abdul anaumwa miguu, ambaye Mzee Abdul ni baba wa Diamond Platnumz. Tunamfahamu hivyo, japokuwa wenyewe wameshamkataa na kudai kwamba yule si baba mzazi bali ni baba mlezi wa Diamond Platnumz. Na hata hivyo aligoma kumlea Diamond kutokana na kwamba aligundua kwamba si mtoto wake, na ndio maana sasa hivi hata Diamond alivyokuja kuwa na mafanikio hamsaidii Mzee Abdul kwa chochote kile. Sasa wakati Mzee Abdul anaumwa, alikuwa analalamika sana kwamba familia ya Diamond Platnumz ina uwezo mkubwa tu, wanagawa magari, wanawapa machawa magari, wanawatengenezea machawa maisha, lakini inakuwaje wanamsahau Mzee Abdul akiwa kama baba wa Diamond Platnumz, kivyo vyote vile awe baba halisi au awe baba mlezi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana ili trend sana na watu wengi sana walikuwa wanaifuatilia, iliwagusa watu wengi sana, lakini at the end of the day ni kwamba tukaja tukaona kwamba Mzee Abdul akaja akapataga, kuna binti alijitokeza, alikuwa ametoka Uingereza, ambapo huyu binti bwana ndo aliendaga pale nyumbani kwa Mzee Abdul akawa anamsaidia kuhusiana na issue ya matibabu, na pia vile vile akawa anafanya interview kuelezea kwamba jinsi gani anavyomsupport Mzee Abdul, anavyomsaidia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba huyu binti alikuwa anaeleza baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana nadhani walikuwa hawavijui. Huyu binti alikuwa mpaka anamuomba Diamond Platnumz kwamba amalize matatizo na Mzee Abdul, waelewane na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyo binti kutoka Uingereza ndo huyo anaitwa Zubeda. Umeona bwana, ambapo Zubeda yeye amejitolea kuwa mtoto wa Mzee Abdul, yani mtoto wa, tunaweza kusema kwamba ni mtoto wa hiari. Yani huyu Zubeda alijitolea kama mtoto wa hiari wa Mzee Abdul, na purpose ya Zubeda kufanya hivi ilikuwa ni kwa ajili tu ya aliguswa na kile kitu ambacho Mzee Abdul anakipitia, ukizingatia kwamba yeye alikuwa anaumwa alafu apati msaada, na akiangalia mtoto Diamond Platnumz yuko vizuri na nini ile pale, pia vile vile at the same time ilikuwa ikimstress. Kwa hiyo huyu Zubeda bwana alijitokeza kwa ajili ya kumsaidia. So amekuwa akija mara kwa mara, hii ni mara nyingi sana ni amekuwa anakuja Tanzania, anamsaidia, anamsupport Mzee Abdul, anafanya interview and then anarudi Uingereza, anarudi, anakuja, anaenda, anakuja, anaenda. Sasa this time around amekuja na amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya interview ambazo amezifanya ni hii hapa ambayo imetrend sana leo hii huko mitandaoni, na hii bwana inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza kumuhusu Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, ni kwamba Zubeda bwana ni shabiki kumbe wa Harmonize kindakindaki, na kwa mambo ambayo ameyazungumza bwana, kiukweli amewaacha watu wengi sana hoi. Kwanza kabisa amezungumzia kuhusiana na hit song ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. Umeona bwana, ameizungumzia hiyo nyimbo Zubeda, akasema kwamba ni moja kati ya track kali sana, lakini pia vile vile amesema kwamba Harmonize anajua kuimba kupitiliza, yani ni mtu ambaye ana kipaji haswa na ana sauti nzuri. Na huyu Zubeda amesema kwamba ile ngoma yake ya Single Again ni moja kati ya ngoma kali mno, na akasema kabisa wazi kwamba kama Harmonize yuko tayari basi yeye atamchumbia. Umeona bwana? Yani huyu Zubeda amejitolea kwamba kama Harmonize kweli yuko single na yuko tayari basi yeye anaweza akamchumbia, akamchukua Harmonize akaenda naye Uingereza na kazi zake akawa anafanyia Uingereza. Ni kazi zake za mziki huyu Zubeda, huyu Harmonize akawa anazifanyia kule kule Uingereza. Umeona bwana? So hiyo ndo issue ambayo huyu bidada ameizungumza, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni. Yani video zimekuwa ni nyingi sana zikiwa zinamuonyesha huyu bidada akiwa anamwagia sifa Harmonize kwamba ni msanii mzuri, ana sauti nzuri, nyimbo yake ya Single Again ni kali, lakini pia vile vile akaongezea kwamba anataka kumchumbia, amchukue Harmonize ampeleke Uingereza awe anafanyia kazi huko. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page ni nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, kuhusiana na swala zima la huyu bidada kusema kwamba anataka kumchumbia Harmonize baada ya kumuona kwamba ni msanii ambaye ana kipaji, anajua kuimba, ana sauti nzuri na vitu vingine kama hivyo. So hapa kuna page moja hapo wameandika kwamba hebu niitieni Harmonize bwana. Anasubiri nini sasa kuchumbiwa tena na huyu dada aende London?
Haya, kuna page nyingine hapa amepost akasema kwamba Harmonize anaambiwa anaimba sana. Anaimba sana yule mtoto, angekuwa Uingereza ningemuoa. Haya, anasema kwamba bwana Harmonize angekuwa London angechumbiwa na huyu dada, anadai hivyo. Kule wanawake huaga wanachumbia wanaume, akimwagia sifa Harmonize bidada anayefahamika kwa jina la Zubeda. Haya, page nyingine hapa anasema bwana anamuoa nani tena huyu dada? Kuna page nyingine hapa amekuja amepost akaandika kwamba muiteni Harmonize aje ajiokotee dodo chini ya mnazi, mwambieni kuwa kuna sugar mami huku limemuelewa. Okay? Page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana lishangazi linataka kumpeleka Harmonize London. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki comment ambazo mashabiki sasa wa Harmonize wana kipi cha kusema kuhusiana na hii issue. Haya, kuna mtu hapa anasema bwana, mbona zari kama hizo wanapata wenye hela? Huyu amekuja kuuliza hivyo, huyu anaitwa Chrysostom Samson amekuja ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Happy Katie amesema kwamba bwana, hebu akasuke huko, hakuna lolote analoongea. Kwa mtu anasema bwana, we mama nikupe kakaangu anajua kuimba pia. Huyu anaitwa Rahma amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Top Outfit Delivery amesema kwamba bwana mama njoo unichumbie mimi niende huku, tuende wote huko London. Kwa mtu anasema bwana hapa kumekucha, wa Makonde wote peponi. Kuna mtu amesema bwana kiukweli huyu dada huyu ni grandma na upwiru unamsumbua kwa wingi. Kwa mtu amesema kwamba ukisikia zari la mentali ndo hili sasa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Rama C English amesema kwamba huyu dada kama anatafuta msanii wa kuenda naye Uingereza kumchumbia amchukue Chino Wanaman. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Jema Home Center amesema kwamba bwana kiukweli haya sasa mambo ndo kama hivyo yamekwiva, alafu anatokea ex mmoja huko na anakuumiza roho wakati kuna vibibi kibao vinateseka. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana mama tii kiu yako. Kwa mtu anasema bwana sasa hili swala ni mwendo wa sasa hivi ni mwendo wa vizee tu, wasichana tumesha wachoka. Haya bwana. So hizo ni comment za wadau mbalimbali huko mitandaoni baada ya kujitokeza huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Zubeda ambaye ni binti wa hiari wa Mzee Abdul, anakujaga kwa ajili ya kumjulia hali na kumsupport kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Amefanya interview alivyokuja na akamwagia sifa Harmonize na akaenda mbali mpaka kusema kwamba angekuwa ni kule London, basi kule London kuna tabia ya wanawake kuwachumbia wanaume, basi yeye angeshamchumbia Harmonize. Na hata kama Harmonize sasa hivi yuko single na yuko tayari, basi moja kwa moja yeye anaweza akamchukua na kwenda kuishi naye London na shughuli zake za kimuziki Konde akawa anazifanyia huko. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, tokee maoni yako hapo chini katika comment section. Kama kawaida tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha bwana unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.